Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Na leo tutajifunza kichwa ujumbe unasema kwamba Mungu akitaka kukuinua husababisha matukio, husababisha matukio. Roho Mtakatifu akakuhudumia kwenye mafundisho haya. Mafundisho akafanyike baraka kwako, akafanyike msaada kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Tunaposoma kwenye Biblia tunaona jinsi ambavyo Mungu aliwainua watu kupitia matukio mbalimbali. Watu wengi, watumishi wengi walioinuliwa waliinuliwa baada ya tukio fulani. Kwa nini tunachojifunza kwenye kupitia haya? Tunajifunza kwamba kuinuliwa kwa mtu yoyote yule, mara nyingi Mungu anasababisha matukio ambayo yatapelekea wewe kuinuliwa. Na ndio tunajifunza kwamba Mungu akitaka kukuinua husababisha matukio. Husababisha matukio. Tunajifunza habari za Yusufu. Yusufu ambaye alikuwa mtoto wa Yakobo. Wakati alipokuwa ameuzwa Misri, akafika kwa Potifa. Alafu kwa Potifa akasingiziwa kubaka, akatupwa gerezani. Akiwa gerezani, wakati ulipokuwa umekaribia wa Yusufu kuinuliwa, Mungu alisababisha ndoto kwa wafungwa wawili. Kwa wafungwa wawili. Tunaposoma kwenye Mwanzo 40, Mwanzo 40 kuanzia mstari wa kwanza, utaona tukio jinsi ambavyo limeelezwa kwamba wafungwa wawili ambao walikuwa watumishi wa mfalme waliota ndoto, na Yusufu akatafsiri ndoto zao, na kila tafsiri aliyoitoa ndivyo ilivyokuwa. Ndivyo ilivyokuwa. Hilo lilikuwa ni tukio la kwanza. Mtumwa wa kwanza mfalme, au watumwa wote wa mfalme wakatoka. Mwingine akakata kichwa kama ambavyo Yusufu alivyokuwa akakata kichwa kama ambavyo Yusufu alivyotafsiri, na mwingine akarudishwa kwenye kazi yake aliyokuwa anafanya awali. Hilo lilikuwa ni tukio la kwanza ambalo Mungu alisababisha, lakini yote hilo lilikuwa katika mchakato wa kutaka kumuinua Yusufu. Lakini tunaposoma kwenye Mwanzo 41 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 57, hatuwezi kusoma Mwanzo 41 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 57. Tunaona sasa kwanza watumwa waliokuwa gerezani ambao walikuwa watumishi wa mfalme waliota ndoto. Waliota ndoto. Alafu Yusufu akatoa tafsiri. Na tafsiri ikawa matukio yakatokea kama vile ambavyo Yusufu alitafsiri. Tukio la pili, mfalme akaota ndoto. Na mfalme alivyojaribu kuita wale watumishi waliokuwa wanafanya kazi jirani naye, hakuna hata mmoja aliyekuwa na tafsiri. Na ndipo yule mtumwa ambaye alikuwa gerezani, ambaye aliota ndoto, alafu Yusufu akatoa tafsiri yake, na tafasiri yake ikawa ikatukia kama ambavyo Yusufu alivyotafasiri. Akakumbuka kwamba kule gerezani kuna mtu Mwebrania mmoja anaitwa Yusufu. Tuliota ndoto wawili, akatoa tafasiri, na tafasiri aliyoitoa ikatokea kama ambavyo alivyotafasiri. Na ndipo mfalme alipoamuru watu wakaende kwa muite Yusufu. Kwa wakati wa Yusufu kuinuliwa ulikuwa umefika. Kwa Mungu akaanza kusababisha matukio. Tukio la kwanza, watumwa ambao walikuwa wanafanya kazi kwa mfalme wakaota ndoto. Na mwenye majibu, mwenye tafasiri ya hiyo ndoto alikuwa ni Yusufu. Yusufu. Lakini tukio la pili, mfalme akaota ndoto. Hakuna watu waliokuwa jirani na watumishi waliokuwa wanafanya kazi jirani naye ambao walikuwa na uwezo wa kutafasiri hiyo ndoto isipokuwa Yusufu. Isipokuwa Yusufu. Ndipo Yusufu akatolewa gerezani na kuja kwa mfalme. Na alipotafasiri hiyo ndoto kwa usahihi, na ndipo Yusufu akainuliwa, akawa waziri mkuu, akawa kiongozi mkubwa kwenye nchi ya Misri. Kila kitu kilikuwa chini yake. Mfalme akabaki tu kwenye kiti chake cha enzi, lakini kila kitu kilikuwa chini ya Yusufu. Kwa mara nyingi Mungu anapotaka kukuinua, huwa anaweza akasababisha matukio ambayo kwa jinsi ya kibinadamu inawezekana wewe usiyaelewa. Inawezekana wewe usiyaelewa. Na adui wakati mwingine anaweza kafikiri kwamba anakukomoa, lakini kumbe ndio namna ya ni mchakato wa Mungu kukuinua. Lakini pia tunaposoma kwenye Danieli 3:1-30 tunaona habari ya watumishi wa Shadraka, Meshaki na Abednego. Wakati Mungu alipokuwa amekusudia kuwainua hawa watumishi wawili wa Kiebrania, Mungu alisababisha tukio. Tukio gani? Sanamu lilitengenezwa ambalo ilikuwa ni amri, kila mtu aliabudu hilo sanamu. Na alipofika wakati wa kuabudu hilo sanamu, watumishi hao wawili Shadraka, Meshaki na Abednego hawakuwa tayari kulisujudia hilo sanamu. Ndipo ghadhabu mfalme akachukia, akaamuru watupwe kwenye tundu la moto, kwenye tanuru la moto. Lakini maandiko yanaweka wazi kwamba walipotupwa kwenye tanuru la moto, moto ulikuwa hauna nguvu kwao. Na ndipo mwalimu mfalme akaamuru kwamba watolewe, na kwa sababu moto ulikuwa hauna nguvu kwao, na mfalme akatoa amri ya kwamba Mungu wa Meshaki, Shadraka na Abednego ndiye anayetakiwa kuabudiwa. Na maandiko yanasema unaposoma kwenye Danieli 3:30 kwamba Mungu akawakuza sana katika ufalme wa Babeli, akawainua sana Meshaki, Shadraka na Abednego, akawainua sana. Lakini nini kilichopelekea kabla ya kuinua, nini kilitokea? Tukio. Mungu alisababisha tukio ambalo lilipelekea kuinuliwa kwa kina Meshaki, Shadraka na Abednego. Wakainuliwa kwenye ufalme wa Babeli, wakawa watu wakuu, wakawa watu wakuu. Lakini hawakuinuliwa hivi tu, Mungu alisababisha tukio ambalo lilipelekea hawa watumishi watatu kuinuliwa sana. Kwa wakati mwingine unapopita kwenye changamoto, unapopita kwenye magumu, unapopita kwenye jambo ambalo hulielewelewi, kaa katika uwepo wa Mungu. Kaa katika uwepo wa Mungu. Wakati mwingine, wakati wa Bwana ambapo unakuwa umefika wewe kuinuliwa, unaweza ukapitia kwenye magumu ambayo unaweza ukafika kwa jinsi ya kibinadamu kwamba ndio unaenda kupotea au unaenda kuaibika. Lakini kumbe Mungu amekusudia kukuinua. Kumbe Mungu amekusudia kulikuza jina lako. Mara nyingi tunakuzwa kupitia jambo ambalo kwa jinsi ya kibinadamu linaonekana kwamba linapelekea aidha kukuangamiza au kukuaibisha. Au kukuaibisha. Mungu yuko smart. Yuko smart. Kwa mara nyingi Mungu akitaka kumuinua mtu husababisha matukio. Tumeona habari za Yusufu kwenye Mwanzo 40. Wakati wa Yusufu ulipokuwa umekaribia wa kuinuliwa yeye kuwa waziri mkuu na ndugu zake waje kumsujudia, wale waliomuuza, wale waliomchukia, Mungu alisababisha tukio. Watumishi ambao walikuwa wanafanya kwa mfalme, ambao walikuwa wametupwa gerezani, wakaota ndoto, na aliyekuwa na tafasiri ni Yusufu, na akatoa tafasiri na yakatokea kama alivyotafasiri. Alafu mfalme naye akaota ndoto ambapo watu waliokuwa jirani naye hakuna hata mmoja aliyekuwa na tafasiri ya hiyo ndoto isipokuwa Yusufu. Na ndipo yule mtumishi wa mfalme ambaye alitafasiriwa ndoto akiwa gerezani akakumbuka yupo Mwebrania, yupo Mwebrania, yupo Mwebrania mmoja, yupo Mwebrania mmoja. Kuna jambo ambalo linaweza kutokea, jambo ambalo linaweza kutokea. Hakutakuwepo na yoyote yule wa kutoa solution. Wewe ndio utakuwa na majibu ya hilo jambo, na majibu yako ndio yatakayokupelekea wewe kuinuliwa. Yusufu peke yake ndio alikuwa na tafasiri ya ndoto ya mfalme, na kupitia kwa tafasiri ya ndoto, Yusufu akainuliwa akawa waziri mkuu. Lakini pia tunamwona habari ya kina Meshaki au vijana wadadu Meshaki pamoja na wenzake wawili. Tukio lilitengenezwa, mfalme akatengeneza sanamu ambalo kila mtu alitakiwa kulisujudia, lakini hawa vijana hawakuwa tayari kusujudia ile sanamu. Na tunaona maandiko yakiweka wazi kwamba mfalme alighadhabika na wakatupwa kwenye tanuru la moto. Kuna wakati ambapo unaweza ukateseka, kuna wakati ambapo unaweza ukapitia magumu, lakini unachotakiwa kujua kwamba Mungu yuko pamoja na wewe, Mungu hajakuacha, na kupitia hayo magumu ambayo unayapitia, Mungu amekusudia mambo mazuri zaidi. Mungu amekutumia mambo mazuri zaidi. Tunaposoma kwenye Warumi anasema kuwa Mungu hufanya kazi na wale waaminio ili kuwapatia mema.
Hakuna hasara kwa mtumishi wa Mungu yoyote yule. Haijalishi jambo limetokea kwa sura ya namna gani, naweza kuonekana kwa jinsi ya kibinadamu kwamba ni baya, linaumiza, lakini Mungu anaweza kuta amekusudia mambo mazuri kupitia tukio hilo hilo, kupitia tukio hilo hilo, kupitia tukio hilo hilo. Kwa Mungu akitaka kumwinua mtu husababisha matukio, ambayo matukio hayo endapo utasimama katika imani, ambayo endapo utakaa katika uwepo wa Mungu, basi mwisho wako utakuwa ni mzuri. Mungu akusaidie. Haijalishi unapita kwenye magumu gani, tambua kwamba Mungu amekusudia mazuri kupitia hayo matukio unayopitia nayo, kupitia magumu unayopitia. Mungu amekusudia mambo mazuri zaidi. Kaa katika imani, kaa katika imani, kaa katika uwepo wa Mungu. Piga vita vizuri vya imani. Magumu yasikufanye wewe ukarudi nyuma. Changamoto unazopitia zisiwe sababu ya wewe kuvunjika moyo. Simama katika imani, simama katika imani. Daudi akasema, nijapopita katika uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Nijapopita, tutapita kwenye uvuli wa mauti, lakini madam Mungu yuko pamoja na wewe, tambua kwamba mwisho wako utakuwa ni mzuri. Mwisho wako utakuwa ni mzuri. Yusufu mwisho wake ulikuwa ni mzuri. Mwisho wake ulikuwa ni mzuri pamoja na majanga mengi aliyopitia, lakini mwisho wake ulikuwa ni mzuri. Meshaki pamoja na wenzake waliinuliwa, walikuzwa katika ufalme wa Babeli kwa sababu walisimama katika imani. Walikuwa tayari kupoteza nafsi zao, lakini Mungu akaziokoa nafsi zao. Na Yesu akasema kwamba yote atakayekuwa tayari kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu mimi ataiokoa. Na ndicho kilichotokea kwa Meshaki pamoja na wenzake wawili wa Kiebrania. Moto ulikuwa hauna nguvu kwao. Neema ya Mungu ya kusimama katika imani na iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haijalishi unapita kwenye changamoto gani, haijalishi unapita kwenye magumu gani, neema ya kusimama katika imani na kusonga mbele, hiyo neema na iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.